Singida United imesema inachukulia kwa umakini mkubwa mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Mtibwa Sugar utakaofanyika Jumamosi hii uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Katika mkutano wa waandishi wa habari jijini Arusha, mkurugenzi wa Singida United Festo Sanga ameelezea Mtibwa kuwa kama ni timu yenye wachezaji wazuri wa kiwango cha juu, hivyo watahitaji kupambana ili kuibuka na ushindi, huku akitumia nafasi hiyo pia kutambulisha wachezaji wapya waliosajiliwa. Taarifa zaidi na Ramadhani Mvungi.
Tarehe 2 tutacheza fainali hapa Arusha, moja kati ya mchezo mgumu. Kihistoria kimsingi ni kweli tumekuwa na upinzani mkali kati ya sisi na Mtibwa, lakini tuna mahusiano mazuri.
Watu wengi wanasema kama sisi tayari tumeshafanikiwa kwenda kwenye mashindano ya kimataifa, lakini hilo ukiangalia sio lengo letu, na sisi tunatakiwa tuende kwenye mashindano ya kimataifa tukiwa tumeshinda hiki kikombe, inapendeza zaidi, sio tunaenda bana tu Mtibwa kwa washiriki basi sisi tumepewa nafasi, tunatakiwa tupambane tuweze kushinda hii mechi.
Na hii ni baraka fursa kwenye klabu yetu.
Akizungumzia usajili uliofanywa mpaka sasa kwa klabu yake, Sanga anasema wamefanikiwa kusajili wachezaji ambao ni John Tiba akitokea Ndanda aliyesaini kandarasi ya miaka 3 akicheza nafasi ya winga, pamoja na mchezaji mwa Ivory Coast Amara Diaby akitoka klabu ya ASEC Mimosas na mchezaji mwingine Felipe Santos kutoka nchini Brazil.
Tiba John ni mchezaji wetu ambaye tumemsajili leo, tunamkaribisha kwa maana kwenye klabu yetu. Tunamkaribisha huyu mchezaji wetu Tiba John. Huyu ni mchezaji ambaye amesajiliwa na Singida. Karibu sana kwenye Singida United. Kuna watu ambao tunaendelea kufanya usajili lakini bado hatujamalizana mikataba na vilabu vyao, kwa hiyo lazima tuweke pending kwanza. Lakini pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Ivory Coast kwa maana ya under 20.
Vilevile viongozi wa Singida United wameeleza kumpa baraka zote kocha wake Hans van der Pluijm ambaye sasa ameachana nao na kusaini kandarasi mpya na Azam Sports Club.
Coach Hans, kwanza ni kweli tumepokea ofa kutoka kwa Azam FC Football Club, moja kati ya klabu nzuri hapa nchini kubwa, imeleta ofa ya kumtaka kocha Hans, na kimsingi tumefikia makubaliano ya kocha Hans ataenda kuitumikia klabu ya Azam FC kwa msimu ujao.
Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.